Kuja hapa. Kwa nini unakimbia bwana?
Nini bwana bro, unatokea kwangu bwana.
Kuja, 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 kuja hapa. Why are you running?
Sina maneno hii.
Hauna maneno?
Sina maneno.
Unanijua?
Sikujui.
Haunijui?
Sikujui.
Ah, simama hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Unajua huyu?
Ah, huyu namjua kidogo lakini sijui skula tu na mnini.
Unamjua kidogo.
I am a hardworking man.
Okay.
I do, like I have said, I'm a doctor. I've invested a lot at the way you are seeing me from Paris. I've been in Paris for 7 years, 7 good years.
7 years.
That is the contract I had. So when it expired, I wanted just to come in Kenya so that I can have a wife.
Okay.
So I have got two.
So you've come to marry?
The major thing is to get a wife. To get a wife, I marry, then I go back to extend the contract. So I continue with my profession there.
Okay.
But I can move with the wife I'll get.
Watu wa nguvu, watu wa power. So guys, sisi ni watu tunaenda na masaa. Guys, leo ni siku gani? Wacha niangalie siku. Unajua mimi naweza kuwa nasahau. Watu wangu, leo ni Jumatano, yani Wednesday, tarehe ni 17. Jumatano tarehe 17 mchana. Guys, niko hapa mahali fulani na kuna jamaa fulani niko naye. Usishangae kwa nini nimevaa suti. Hii ni hali ya kawaida. Huyu jamaa niko naye ametoka safari ya mbali, lakini sitaki kuongea mengi, nitapoteza utamu. Mambo vipi bro?
Niko fiti freshi.
Uko fine?
Sawa, niko fiti kabisa.
Karibu sana.
Aha.
Sijui wewe ni Mkenya ama wewe ni Mrwanda?
Mimi ni Mkenya.
Wewe
Mimi ni Mkenya ya, mimi ni Mkenya. Aha, saa hizi ninatokea upande wa France, nimekuwa shughuli ya kikazi.
Shughuli ya kikazi.
Naam, yeah.
Naona unatembea tu na suti yako umedunga.
This is how I like. I like it this way.
Okay. so Yeah, I can see you are.
Yeah, and this is fantastic. Yeah. You are also good.
I'm We can go and have some soup in the Mamuko.
I am seeing you are very fine. There's no problem.
So,
money, there's no problem with the money.
No problem.
Yeah, things are right.
Okay.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
So you told me ya kwamba wewe kuna mambo uko nayo na wewe ukaniambia wewe ni fani wangu mkubwa sana.
Na kufuatilia sana na kazi unafanya ni nzuri, inanipendeza zaidi na nilikuwa nataka unisaidie kwa njia fulani.
Pia wewe uko na mambo yako unataka tuangalie.
Mambo mingi. Kulingana na vile naona hizo zako vile zinaenda, ninaona wewe ndio dawa yangu. Utanisaidia.
Dawa yako.
Naam.
So bro, bila kupoteza muda, nataka utupe jina yako kwanza tu. Utukumbushe, najua umetuambia lakini ulikuwa mbio, so tuambie what is your name, umetoka wapi, alafu tupe story unataka HK ikusaidie aje, kwa sababu HK ni mimi, mimi ni representative, lakini bosses wana watch.
Oh, they are watching.
Yes.
I'm very happy. I'm Frederick.
You're Frederick. Okay.
I come from Bungoma County.
Bungoma
That is the initial home. Huh?
Oho.
But now I've landed.
Ukiangalia nyuma ya ID.
ID ko Bungoma.
Bungoma.
Yeah, that is my home.
Okay.
But now I have just landed.
Okay.
I come from now I've been from I come from France.
Okay.
Paris, that is, Where I work as a doctor.
Paris. Okay. So I should address you as Dr. Frederick.
I'm Dr. Frederick. I'm a dentist.
Oh.
Yes. Any problem with teeth, I can do that one.
Okay.
Yes.
So that is your work.
And that's my work, and I appreciate it. I'm very happy with my work.
You are very happy.
It pays me well. It is fine. Things are right.
I can see from the way you are dressed bana, mambo iko sawa.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Aha.
Sasa umesema unataka kuongea na HK.
Aha.
Mimi nikakwambia nikuje airport, ukaniambia usikuje airport.
Yeah, mambo
Nakupa location ni unipate mahali kama nishakunywa chai. Mbona unataka tukunywe chai pamoja bro? Nimeona umeacha mashini pale, usifikiria sijaona. Watu wangu, mimi nilikuja na kangu kadogo nikapark pale mbele.
Mashini nimewasha ni haiko ni hiyo ni ndogo yenye umeona hiyo. The Prado one is the small is one of the smallest vehicle I own.
Oh.
So I have got several vehicles. That's what you have seen is not the something that I wanted you to see for today.
Okay.
But things are well. It will be fine.
Okay.
Yeah.
So what do you want HK to do for you?
HK, honestly, I am a hardworking man.
Okay.
I do, like I have said, I'm a doctor. I've invested a lot at the way you are seeing me from Paris. I've been in Paris for 7 years, 7 good years.
7 years.
That is the contract I had. So when it expired, I wanted just to come in Kenya so that I can have a wife.
Okay.
So I have got two.
So you've come to marry?
The major thing is to get a wife. To get a wife, I marry, then I go back to extend the contract. So I continue with my profession there.
Okay.
But I can move with the wife I'll get. Yeah.
So you are looking for a new wife or you have one that is you are planning to go and see?
Honestly, there are these two ladies. Eh?
Because I wanted to meet with you in the airport, but I decided to, I am not sure with this one. So I had told her to wait me in the airport. That time she knew that I'm coming. Eh?
Okay.
So she had been calling me that, but I thought now, since I'm very serious and I want a wife, it is not the right time to be focusing on this one. Let me wait and see. So that's why she has been calling, calling several missed calls. I've not received the call. That's why I just wanted to know. I wanted you to come there at the airport. We meet with me with her, and then we do that test to see.
Do some loyal test and something.
Ah, but I saw that one.
You said, let's go to the house.
Sikuwa nimeamua ni yeye.
So hajui kwamba umeshafika maeneo kama haya. Anajua bado uko airport.
Sasa saa hii bado anadhani sijaland. Labda anaangalia ndege aone, anadhani bado.
Aha. Which one? Hapo iko sawa.
Ah.
So tunafaa tumwangalie vizuri.
Alafu sasa ni wawili sasa, huyo mwenye sasa nikaamua sita kuonyesha huyo, tukutane na yeye kwanza.
Lakini so long,
I want to wait because these two ladies are very good, nice. So I want just to choose one.
Have you made investments with them? Because kama umemake investments na wao, hii ni Kenya bro. Mimi nimeona mambo.
Mimi investment bro, pesa si shida, nimefanya mambo mingi.
Aha.
Ya yeye ako na nyumba yake, alafu mwingine pia ako na nyumba yake. Katika harakati za kujipanga, sijachagua bado.
So wote wako na nyumba na bado hujachagua.
Wote wako na nyumba, utaziona bro.
Wewe unafaa kuwa president bana. Unasaidia watu kabla hata hujawaweka nyumbani bwana.
Inshallah tutaona mambo ya.
Yeah.
Aha.
So from here tunaenda ni njia ni ile ama ni ile? Yaani njia tunaingilia kwa nyumba yako ni umeniambia ni hapa.
Ni within.
Nyumba ni huku ndani.
Aha.
So tutapita na hapo ama tunapita na pale?
Ni this direction.
This one is the best.
Sasa unaona hapa hivi the good road, the good way to use, kwa sababu huku mbele kuna some fracas.
Aha.
Yeah, vitu nafaa tutumie hii.
Aha. So tunafaa tutumie hii.
So
No problem. Mimi niko hapa standby, very ready. I want us to
Aha. Ukinisaidia bro, mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. So wewe kitu ya kwanza kabisa unataka mke. Si nikupatie fan wangu hapa, kuna wenye ako single.
Nataka mke. Ah, ni mzuri lakini sija interact naye.
Ehe.
Hapana, wacha nipime hao kwanza.
Upime hao kwanza.
Kikiumana inshallah ndaona vile kutenda. Aha.
So nini kubwa unataka kuwafanyia? Ukipata labda ako sawa, hacheat labda. What's the biggest thing you want to do for them?
Bro, when I find out that I want to see that one that really loves me so much, na mwenye anaweza kufa kwa niaba yangu, ninaweza fanya sana mambo na yeye.
Do you want
Niko na gari, niko na zawadi mzuri sana.
Do you know this guy anakuangalia
Mimi simjui kwa nini anatoroka.
anaenda wapi? Kuja hapa. Kwa nini unakimbia bwana?
Mimi bwana bro, unatokea kwangu bwana.
Kuja, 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 kuja hapa. Why are you running?
Sina maneno hii.
Hauna maneno?
Sina maneno.
Unanijua?
Sikujui.
Haunijui?
Sikujui.
Ah, simama hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Unajua huyu?
Ah, huyu namjua kidogo lakini sijui sura tu na mnini.
Unamjua kidogo.
Eh.
Mbona umekuja alafu uka
Ah, sina maneno. Nilikuwa naingia zangu.
Ulikuwa unaingia zako?
Eh.
Lakini hiyo mbio umekata bro, si ya mtu alikuwa anaingia zake.
Hakuna ubaya yote.
Bro, niko na CCTV, we'll find out.
Oh, you have a CCTV.
There's no problem.
Utaangalia.
We can just go. There's no problem. Huko unafanya kitu huku
Like
Ah, mimi nilikuwa natembea tu mtaani nikiingia mzangu.
ndani? I just find out.
Sawa.
I'll get to see.
You are sure?
Haina lazima, hakuna maneno.
So hakuna kitu ulikuwa unasema labda unaficha.
Ah.
Watu wangu, huyu jamaa mimi namuona akiwa suspicious. Mbona unakaa umetense kwa kumuona? Mbona ulirudi? Si ungeenda basi, ulikuwa unaenda huko ama huku chini?
Sina maneno. Nilikuwa naenda zangu.
Hauna maneno. Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa natembea zangu kuangalia mali zangu mahali fulani biashara.
Kuangalia biashara zako. Uko sure? Umesema unajua huyu kidogo.
Eh, lakini kumuona.
Kumuona.
Eh, hiyo sura nailinganisha.
Unailinganisha.
Linganisha bro, mimi niko na CCTV nitajua kwa sababu hiyo mbio umeuma, sina uhakika.
Hiyo mbio huyu jamaa ametoka, watu wangu kuna kitu. So si ulikuwa unaenda hivi, si ndio?
Mimi nilikuwa naenda hivyo.
Si uende.
Haina ile.
Eh bro, pamoja.
Hadi ako na bunduki kwa mgongo.
Huyu hakai mzuri huyu.
Huyo jamaa kuna mambo.
Eh.
So somehow I'm tempted to follow this guy nijue ni nini anafanya.
He looks suspicious. He looks suspicious though, but there's no problem.
Ehe.
I will find out. You know, in Kenya, I know the security system is well. Surveillance system, CCTV are there. We'll just get to know.
Does your wife know that there's a CCTV camera at your place?
She knows the one at the front, but there is some CCTV inside the house zenye hajui.
Okay.
So unamspy?
Si kumspy really.
Do you know it is not recommended?
For security purposes.
Do you know it's not good to watch over someone kama hujamwambia? Ni vizuri umwambie I am watching over you.
Kuna hii na hii. Although sasa ile yenye main iko, kuna mmoja kwa sitting room, ile place yenye hawezi jua. It just records mwenye ameingia, mwenye ametoka, mwenye ameingia. Bedroom siwezi weka CCTV.
Wewe unakaa mkora.
Hapana. We have, lazima ujipange.
So
Yeah, lazima ujipange.
But something must be fishy. Why was this guy running backwards?
I don't know.
Na kama hii ni gate yako, kwa nini?
Na ni kwangu anatokea, bro. Must there be something? I think I'm doubting.
Could it be that you've arrived at the right time?
Mungu, najua sometimes huwa anasema wakati wa nyani kufa miti zote huteleza. Labda sasa huo ndio wakati, labda kuna vitu sijui na nimekuja kujua.
Then we need to make sure that that guy does not. Kuna gate ingine ama ni hii moja?
Ziko several. Kuna hii the main one, alafu kuna the back one ile ya Side ya chini ya kuingia kwa garden yangu.
Side ya chini. Then I have an idea.
Aha.
We cannot go while recording.
Aha.
Since you have also cameras, we'll have to go like normal people. Tuende paka kwa nyumba. But the cameras will be on.
Like sasa ukue rafiki tu ya. Nataka unisaidie bro, nataka sana.
Sababu huyu ile mbio huyu jamaa ametoka huku bana, mimi I'm doubting.
Na anakaa mkora, umeona?
Anatembea hivi.
Alafu umeangalia nyuma ako na bunduki bwana. Hapa Ai, hapana, naona kama kuna kitu inaendelea.
Amechora bunduki kwa mgongo. Something fishy is there.
Something fishy is going on.
Watu wangu nawapenda sana. Wacha tuende kwa hiyo nyumba. Tujue huyu jamaa kama alikuwa ametoka kwa nyumba. Obviously tuko hapa. Si ameenda this way.
Yeah.
But ameenda na akisita sita, so he's not sure whether to go or not to go. Sisi tuhakikishe tumetangulia. Ndio kama kuna kitu we spot it.
Sawa, wacha Nitashukuru sana bro. Kazi yako ni nzuri.
Watu wangu. Wacha tuende tuone hii mambo. Si ndio?
Sawa.
Director, let's go. Hey, lakini safari ilikuwa fiti, si ndio?
Safari ilikuwa fiti.
Director, come. Ehe.
Safari ilikuwa sawa kabisa.
Kila kitu ilikuwa mwecheche.
Nimeland, nimekuwa mwecheche.
Wacha tuingie.
Nimefurahia.
Eh.
Ah.
Sawa, hiyo iko sawa kabisa.